Methusela Mwamoto, mbunge wa Kilolo, na nilipenda wabunge wote mliangalia hili swali namba 6
Je, kwa nini serikali isifute michezo Tanzania?
kwa sababu hili ndio swali la kibunge
Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
fupi, moja kwa moja limejielekeza kwenye swali, halina ngonjera yoyote, na Mheshimiwa Waziri yuko tayari kujibu hapa. Je, ni kwa nini serikali isifute michezo Tanzania? Mheshimiwa Mwamoto, uliza swali lako.
Mheshimiwa, nashukuru sana. Naomba sasa swali langu namba 6 liweze kujibiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Venance Methusela Mwamoto, mbunge wa Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimtambue Mheshimiwa Venance Mwamoto kama mwanamichezo mahiri ambaye amewahi kucheza mpira wa miguu katika timu ya ligi daraja la kwanza wakati huo sawa na ligi kuu Tanzania kwa sasa, yaani timu ya Majimaji ya Songea na RTC ya Kagera, lakini pia timu ya taifa. Hapa bungeni Mheshimiwa Venance Mwamoto ndiye kocha mkuu wa timu ya mpira wa miguu ya Bunge. Mheshimiwa Spika, kufuatia sifa hizo za Mheshimiwa Venance Methusela Mwamoto, binafsi naamini kuwa swali lake limelenga kupata maelezo ya kwa nini michezo haiendelei kwa kasi wanayotamani wapenda michezo wengi hapa Tanzania, na wala siamini kuwa anayo nia ya kutaka serikali ifute michezo kwa kuwa anafahamu fika umuhimu wa michezo kwa taifa pamoja na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, serikali ya Tanzania haiwezi na wala haina nia ya kufuta michezo nchini kwa sababu yoyote ile. Badala yake, nia ya serikali ni kuendeleza sekta hiyo muhimu kwa maendeleo ya taifa hili kwa kuwekeza katika miundombinu ya michezo, elimu ya michezo na kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kuwa sekta ya michezo inaendelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Spika, nimuombe Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote wa bunge lako tukufu kushirikiana na serikali kuhimiza maendeleo ya michezo katika majimbo yetu. Aidha, tunashauri na kuhimiza wadau wote wa michezo ikiwemo serikali za mitaa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, waheshimiwa wabunge, sekta binafsi na wadau wengine kuibua vipaji vya michezo kwa watoto kuanzia umri mdogo na kuviendeleza. Serikali kupitia wizara na taasisi zake itaendelea kutenga fedha kupitia bajeti yake na vyanzo vingine kadri inavyowezekana kila wakati ili kuendeleza michezo katika ngazi mbalimbali.
Mheshimiwa Mwamoto, swali la nyongeza.
Ndio, Mheshimiwa, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa, sasa hivi swala la michezo Tanzania ni sawasawa na mgonjwa, na unapokuwa na mgonjwa aidha umpeleke kwenye maombi, umpeleke hospitali au umpeleke kwa mganga wa kienyeji. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa amekiri na anajua tatizo hilo, na tatizo kubwa limekuwa ni kwamba serikali imeshindwa kuwekeza kutoka chini, kwa maana ya kwenye shule za msingi kwa UMISHUMTA, UMISETA na michezo mingine na kuifuta. Sasa serikali inasemaje kuhusu kufufua michezo hiyo kwa nguvu zote na kupanga bajeti ya kutosha? Swali la pili, kwa kuwa michezo ni ajira na serikali ilikiri yenyewe kwamba moja itahakikisha inapeleka ajira kwa vijana kupitia michezo, na michezo inaleta pato la taifa. Kwa mfano nchi kama Nigeria, Kameruni na Ghana imekuwa ni pato. Sasa serikali kwa nini imesahau kwamba hilo litakuwa ni pato kubwa kwa nchi yetu na kuitelekeza michezo? Naomba jibu.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Venance Mwamoto kama ifuatavyo. La kwanza, serikali haijafuta michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA kama ambavyo imekuwa ikikaririwa, isipokuwa mwaka huu kilichotokea ni kwamba michezo hii iliahirishwa kwa muda kwa sababu ya kuwa na maandalizi ambayo hayakuwa yanaridhisha, na hivyo tukasema ni vizuri tujipange upya ili michezo hii iwe na maana. Kwa muda mrefu sasa michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA imekuwa ikifanyika kama matamasha, ikifikia kilele mwishoni hakuna matokeo yanayoendelezwa baada ya michezo ile. Serikali inajipanga kuhakikisha kwamba michezo hii sasa inapofikia kilele chake, wale wanaofanya vizuri wanapelekwa kwenye shule maalumu zitakazotengwa kwenye mikoa na wilaya kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyao, badala ya kutokea kama ambavyo imekuwa ikitokea michezo ile ikimalizika, watoto wanarudi kwenye shule zao na vile vipaji vinapotea. Lakini la pili, kwamba swala la uwekezaji kwenye michezo. Ni kweli michezo inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa uwekezaji mdogo hatutapata matokeo ya kutosha, na serikali haijatelekeza michezo kama ambavyo nimejibu katika jibu la msingi kwamba serikali itaendelea kutenga fedha kwenye bajeti zake, lakini na kuangalia vyanzo vingine ambavyo hata wenzetu wamekuwa wakivitumia kuendeleza michezo. Vyanzo vingine ni pamoja na pesa zinazotokana na bahati nasibu za taifa. Duniani kote michezo ya bahati nasibu ya taifa ndiyo ambayo imekuwa ikifadhili michezo badala ya kutegemea hii bajeti ndogo. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee kutoa wito kwa sekta binafsi kushirikiana na serikali kusaidiana katika kuwekeza katika michezo. Tumeona sasa tunakoelekea michezo itakuwa ni biashara kubwa, italipa, na hivyo natoa wito kwa wadau mbalimbali kuwekeza katika michezo wakishirikiana na serikali, na tukifanya hivyo tunaamini tutapata matokeo mazuri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Tuseme tu kwamba imetuuma kweli kuona Uganda Cranes ime qualify kwa AFCON. Matumaini yetu kwamba mwakani na sisi au mwaka kesho kutwa tutafika pazuri. Swali linalofuata Mheshimiwa Dr. Mary Machuche Mwanjelwa, na hili pia ni swali la mfano katika maswali mafupi na mazuri.
Kila jamii ina mila, desturi na tamaduni zake. Hapa nchini wanamuziki wa kike wamekuwa wakivaa mavazi yasiyo ya staha na kufanya utu wa mwanamke
Asante sana Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba sasa swali langu namba 7 lipate majibu.
Majibu ya swali hili bado tuko Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
kudhalilishwa. Je, serikali ina mkakati gani wa kudhibiti mavazi yasiyo na staha kwa wanamuziki wa kike?
Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye.
Swali hilo linaendelea kutolewa majibu kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mary Machuche Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara yangu kupitia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA imekuwa ikitoa elimu kwa wasanii mara kwa mara kupitia vyombo vya habari, makongamano, semina na washa juu ya umuhimu wa maadili katika sanaa na namna ya kubuni kazi za sanaa zenye ubora na zinazozingatia maadili. Elimu imekuwa ikitolewa kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo EFM Radio, EATV, Magic FM, Azam, Channel 10, Clouds Entertainment na TBC. Mheshimiwa Spika, kwa wasanii wanaokiuka maadili kwa kuvaa mavazi au kubuni kazi za sanaa zinazomdhalilisha mwanamke, hatua za kinidhamu na kisheria kama vile kufungia kazi zao, kuwafungia wao wenyewe na kuwatoza faini zimekuwa zikichukuliwa. Kuanzia mwaka 2014-15 mpaka sasa wasanii watatu wa kike na msanii mmoja wa kiume na kikundi kimoja cha Kangamoko walipewa maonyo na wengine kufungiwa kabisa kwa kuudhalilisha utu wa mwanamke. Aidha, kwa mwaka 2016-17 msanii mmoja wa kiume alipewa onyo na kutozwa faini. Mheshimiwa Spika, Sera ya Taifa ya Utamaduni ya mwaka 97 imeeleza wazi kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa kulinda mila na desturi zetu, sambamba na kuhakikisha maadili yanalindwa na mwanamke hadhalilishwi wakati wa shughuli za sanaa. Wizara yangu inapenda kutoa wito kwa kila Mtanzania kuhakikisha kwa namna moja au nyingine anatunza na kulinda maadili na utamaduni wa Mtanzania.
Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Nilikuwa na maswali madogo mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. La kwanza, Mheshimiwa Spika, mwanamke ni tunu katika uumbaji wa maisha ya mwanadamu, na kwa kuzingatia mila na desturi zetu za Utanzania, nilikuwa nataka kujua serikali inawashirikisha vipi viongozi hawa wa dini wakishirikiana na wasanii hao, pamoja na majibu yake aliyotoa juu ya elimu kwa umma na umuhimu wake. La pili, Mheshimiwa Spika, katika serikali ya awamu ya nne iliyopita, waziri husika alikuwa ameunda kamati ya vazi la taifa ambalo nchi za wenzetu wengine wa hapa Afrika ndio kutambulisha utaifa wao. Nilikuwa nataka Mheshimiwa Waziri atueleze jambo hili limefikia hatua gani na mikakati yake endelevu. Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. La kwanza, juu ya ushiriki wa viongozi wa dini na makundi mengine katika jamii katika kuhakikisha sanaa yetu inatumika vizuri na haimdhalilishi mwanamke. Nikiri kwamba kwanza ni kweli kwamba mwanamke ana hadhi yake katika jamii na hasa katika jamii zetu za Kiafrika. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Mary Mwanjelwa kwa namna anavyopigania hadhi ya mwanamke katika taifa letu. Wizara yangu inatoa wito si tu kwa viongozi wa dini. Hawa wasanii wetu wamo katikati ya jamii zetu. Hawa wasanii ni watoto wetu, ni ndugu zetu, wanaingia kwenye nyumba mbalimbali za ibada na kukutana na viongozi wetu wa dini. Natoa wito kila mmoja wetu aone kwamba kuna umuhimu wa kila mmoja kushiriki na kuwahamasisha wahakikishe wanazingatia maadili ya Mtanzania katika shughuli zao za sanaa. Nataka nihakikishie bunge lako Mheshimiwa Spika, ikiwa jamii itayakataa matendo yanayofanywa na wasanii, wasanii hawa wataacha kufanya haya matendo. Lakini ikiwa jamii inayashabikia na kuyapenda, wasanii hawa wataona ndio fashion na wataendelea kufanya. Kwa hiyo hata kama sisi tukihamasisha namna gani, kama jamii haitayakataa na kuyaona hayafai, kila Mtanzania akaona mwanamke akidhalilishwa, amezalilishwa mzazi wake, amezalilishwa ndugu yake, haya matendo yatakoma katika jamii yetu. Kwa hiyo nadhani ni swala la jamii yetu zaidi kuyakataa na kuwatenga kijamii wale ambao wanafanya shughuli za kuwadhalilisha kina mama wetu. Mheshimiwa Spika, swali la pili la vazi la taifa. Wakati wa bajeti liliulizwa hili swali na nililitolea ufafanuzi. Ni kweli ulifanyika mchakato wa kutafuta vazi la taifa hapa, lakini tulikuja kugundua kwamba ule mchakato tukiendelea nao mpaka mwisho tunaweza tukajikuta tumetoka na vazi la viongozi na sio vazi la taifa. Jamii yetu wa Tanzania tuna makabila 126. Kila kabila lina aina yake ya kuvaa. Mnaweza mkaendeleza mkafanya mchakato mkafika mwisho, halafu mnakwenda mnawaambia Wamasai waache mavazi yao wachukue hili la kwenu. Iko hatari ya kuwa na vazi la viongozi na badala ya kutengeneza vazi la taifa. Sasa tukatoa wito kwamba ule mchakato ulipofikia ulipendekeza vazi la kanga kuwa ndio vazi preferable ambalo kwa kweli watu wanaweza wakalitumia, lakini tunaogopa kufikia mahali pa kutengeneza vazi tukalirasimisha na likabaki kuwa vazi la viongozi. Lakini Mheshimiwa Spika, hata hayo mataifa mengine ambayo yana mavazi ambayo yanaonekana yanawakilisha utaifa wao hawakufanya mchakato wa kufikia vazi la taifa. Ilikwenda ikatokea wakajikuta wana vazi likapendwa na walio wengi na likarasimishwa. Hapa tukiendelea na mchakato huu tutatengeneza vazi la viongozi na halitakuwa vazi la taifa letu.